Mwanamke anatakiwa awe na wivu na mumewe, lakini wivu ambao utakuwa ni wenye kuleta faida, sio wivu ambao wenye kuleta hasara ndani ya nyumba. Leo mwanamke anakuwa na wivu kiasi cha kwamba mume wake labda pengine kasimamishwa na binti anaulizwa njia. Tuelewana vizuri shekhe? Mume atoka enda zake kazini, kuna makutano ya barabara, yani njia za panda, akija akifanya hivyo anakutana na binti. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Kaka samahani, mimi alikuwa naelekea sehemu ya Ruben. Hii Ruben naweza kufika vipi? Sasa mume sharti afanye nini? Ajaribu kumdirect yule mwanamke. Ruben, utaingia hivi, utatoka hivi, au twende kidogo, nitakupeleka mpaka sehemu fulani. Ukifika hiyo sehemu, basi ukinyoosha moja kwa moja umefika Ruben. Sasa bahati nasibu, mke wako ndo atoka nyumbani enda dukani kununua mkate au maziwa au mayai. Akija akifanya hivi, anakuona uko unyo unyo na mwanamke mwaelekea kwenye njia ya Ruben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo tunasema kitawaka, mpaka ije ijulikane ya kwamba yule ni mpotea njia, alikuwa unamuelekeza njia. Kitawaka. Kama mwanamke atakuwa mcha Mungu kweli, wallahi hatokushtua, atakuacha, atafata shughuli zake, atakwenda zake nyumbani, atafanya mambo yake. Utakaporudi atakupokea kwa uzuri, kisha alafu atakuuliza baada ya kuwa umepumzika, mume wangu we, leo wakati uenda kazini nilikuona uko na mwanamke fulani, yule mwanamke ni nani? Mume aanze kujieleza hapo, huyo ni mwanamke mcha Mungu shekhe. Lakini haya magumegume alomshinda Mtume, haya magumegume haya, wewe ukifika mlango unakufuli zamani. Haya, wauliza majirani sasa, kama wataka kununua nyumba pale. Haya majirani, salamu alaykum. Alaikum salam, nimeenda kazini nilimwacha mke wangu hapa, yu wapi? Huyo hata aseme ya Marsabit sasa. Kuna nini bwana? Si tumeagwa tu, katoka na jibagi kubwa kenda zake. Huu ni wivu wa kijinga. Mwanamke hatakiwi kuwa na wivu wa aina hii.